Tafadhali afande, naomba unipangie eneo lingine la kulinda.
Kwani ile nyumba niliyokupangia kuilinda jana ina shida gani?
Ile nyumba ulionipangia kulinda ina mauzauza.
Ina mauzauza gani?
Jana usiku nimepigwa makofi usiku kucha, lakini cha ajabu sikumwona hata mtu aliyekuwa ananipiga.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe itakuwa ulikuwa unaota. Kumbe ndo tabia yako kulala kazini eh?
Katika maeneo mengine huwa ambao unanipangia kulinda huwa ni kweli nalala, lakini kwa makofi niliyopigwa jana usingizi ulinikimbia na kuniachia msala.
Siwezi kupangia eneo lingine kwa sababu kila eneo lina mlinzi. Kwa hiyo wewe vumilia tu tufanye kazi, kwa sababu mmiliki wa ile nyumba ndo analipa vizuri kuliko wamiliki wa maeneo mengine.
Kama hakuna mlinzi mwingine wa kwenda kulinda pale, naomba uhesabu siku nilizofanya kazi mwezi huu unipe mshahara wangu nikatafute kazi sehemu nyingine.
Cha usiku unaachaje kazi wakati wewe ndo mlinzi ninayekutegemea?
Kama unataka niendelee kubaki kwenye kampuni yako, tafuta mlinzi mwingine wa kulinda ile nyumba. Na kama hakuna mlinzi mwingine, mrudishie mmiliki nyumba yake.
Kama unaacha kazi, we acha tu, ila siwezi kuacha pesa nilizolipwa kuweka ulinzi kwenye ile nyumba. Kesho asubuhi njoo uchukue hela yako unayenidai.
Sawa afande.
Halo.
Halo, napiga simu kutoka kampuni ya ulinzi ya Swahili Security, naongea na Alex.
Ndiyo, mimi ni Alex.
Nimekupigia simu kukufahamisha kuwa maombi yako ya kazi yamekubaliwa.
Asante sana afande. Kwa hiyo nije lini kuanza kazi?
Njoo sasa hivi nikupatie sare kisha nikuoneshe eneo lako la kazi.
Sawa afande, nakuja sasa hivi.
Lakini kabla hujaanza kazi, itabidi usaini mkataba wa kufanya kazi kwa muda wa miaka 5. Na endapo utavunja mkataba kabla ya miaka 5 kuisha, utaenda kutumikia kifungo cha miaka 5 jela.
Kwa jinsi nilivyohangaika kupata ajira, siwezi kuvunja huo mkataba hata iweje. Na ili kukuthibitishia hilo, naomba badilisha hicho kifungo cha miaka 5 na uandike kuwa endapo nitavunja mkataba, nifungwe jela maisha.
Una uhakika na maneno yako kijana?
Ndiyo, nina uhakika afande.
Haya, njoo usaini mkataba kisha uanze kazi.
Wewe ni nani? Kama wewe ni mwanaume, jitokeze nikuonyeshe mimi ni nani. Kama wewe ni jini, hata mimi pia ni jini. Hivyo usinilazimishe nibadilike, kwa sababu nikibadilika na kuwa jini, hutopenda kile nitakachokufanyia. Ngoja niende zangu nyumbani, maana nikiendelea kukaa hapa, haya makofi yatanitoa uhai.
Afande, nimepita kufanya doria, ila yule mlinzi wa ile nyumba nyeupe hayupo kwenye eneo lake.
Huyo ni Alex, hebu ngoja nimpigie simu.
Sawa afande.
Halo afande.
Alex, mbona nimeambiwa haupo kwenye eneo lako la kazi?
Afande, mimi sitaki tena kazi ya ulinzi. We tafuta tu mlinzi mwingine.
Sawa, nitatafuta mlinzi mwingine, lakini na wewe jiandae kwenda kutumikia kifungo cha maisha kama ulivyosaini kwenye mkataba.